Swala tofauti ni kwamba tume ya huduma ya walimu nchini TSC imeshutumiwa vikali na wabunge kwa madai ya upendeleo wakikabiliwa ama wa kikabila na kikanda katika awamu ya hivi karibuni ya upandishaji vyeo kwa walimu uliofanyika mwezi Januari, ambapo walimu zaidi ya 25,000 walipandishwa vyeo. Akifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu, afisa mkuu mtendaji wa TSC Nancy Macharia alikuwa na wakati mgumu kuelezea sababu ya kutofuata ama ya tofauti kubwa za kikabila kikanda zilizotokeza katika mchakato wa upandishaji vyeo. Wabunge walidai kuwa baadhi ya walimu walipandishwa vyeo kwa misingi ya ukabila na ushawishi wa ndani wa tume badala ya kuzingatia sifa na vigezo vinavyohitajika.
We asked you, show us that you ran short of teachers. That's why you promoted teachers every 6 months.
It is as if promotions were shared by the commissioners.
A quick analysis of their own data showed that areas where certain commissioners come from were favored. And you can check from their data. Look at Garissa, the number. Look at Lamu West, the number.
I come from a constituency, number 82, Igembe North, whereby only 30 teachers were promoted.
The Commission has developed a standardized scoring criteria used in interviews to assess candidates objectively, and this takes into cognizance such things as performance appraisal, institutional leadership, experience, age, academic excellence, and so on. Then we have the publication of vacancies and results. These are announced publicly through the print media, TSC website, and so